Kitabu cha Gambush. Kitabu cha Gambush. Kitabu cha Gambush. Kitabu cha Gambush. Kitabu
Twende sasa, unaogopa nini?
Shem, hapana, mimi siwezi kwenda kule.
Shemu, acha kuogopa. Mimi nimekwambia tunaongozana mguu kwa mguu mpaka kwa huyu jamaa. Wewe umekuja hapo umeanza kusita.
Yule mzee mimi namfahamu. Isitoshe ameshanionya, mimi siwezi kwenda.
Kumbuka uko na mimi, na mimi nishakuahidi kwamba lazima hili jambo tulifanyie kazi. Lazima mke wangu na mtoto wako tumpate. Yaani ukiogopa hivyo unaogopa mpaka lini?
Shem, hamna. Nyumba ile pale, wewe nenda tu, mimi siwezi kwenda.
Ndio hii.
Ile pale.
Hii kabisa.
Ndio Shem.
Shem, usubirie na kuja.
Kitabu cha Gambush.
Odi. Wenyewe.
Wewe vipi wewe? Eh? Unataka kunivunjia nyumba yangu bwana? Mbona unakuja unapiga kelele, unagonga milango? Bwana, nyumba zenyewe za kimaskini hizi zimeshakaa hata hiatu hizi bwana. Eh? Hebu kuwa mstaarabu kidogo. Haya, shida nini?
Namtaka mke wangu.
Unasema?
Namtaka mke wangu, hujanisikia au?
Kukusikia nimekusikia bwana. Lakini kwanza wewe nani? Mbona mimi sikutambui? Sikukuona hapa katika kijiji hata siku moja. Leo unaniona naambia nikupe mke wako. Saa ngapi nimechukua mke wako? Na mke wako yupi? Simjui. Sina mke wako mimi.
Naomba unisikilize. Nimetoka mjini kwa ajili ya kuja kumtafuta mke wangu huku kijijini. Na nimeelekezwa kwa Mnyambwa, nimefika kwa Mnyambwa nimemkosa. Shemegi yangu ndo kanielekeza kwako. Wewe ndo kaka yake Mnyambwa. Naomba tafadhali tusifike mbali.
Namhitaji mke wangu, namhitaji mtoto wa shemegi yangu.
Usiogope.
Ulijuaje kwamba nipo hapa?
Kila hatua moja unayopiga mimi naijua.
Unataka nini kwangu?
Nilikwambia mimi ni msaada kwako. Nataka kusaidia wewe pamoja na mume wako.
Nifuate. Rahma. Nifuate.
Kama ulielekezwa kwa Mnyambwa, hapa sipo kwa Mnyambwa. Mimi Mnyambwa ni ndugu yangu. Sawa. Mimi wa ghafla. Hamna asiyenifahamu. Ungekuwa umeelekezwa kwa ghafla, basi hapa ndipo hapa. Kama ni kwa Mnyambwa, hapa sipo. Na sina mke wako mimi. Sichukua mkeo mimi. Sina tabia ya kuchukua wanawake mimi. Ondoka mjini unafika hapo na niambia nimekuchukulia mkeo. Wewe unazimu wewe.
Nisikilize. Nimemfuata mke wangu, nimemfuata na mtoto wa shemegi yangu. Wewe na Mnyambwa ndio mnawajua walipo.
Sikiliza bwana, mimi ndo sina nidhamu ya woga kabisa. Siogopi kitu bwana. Wewe ukiniambia umetoka mjini ndo nitishe. Mimi naogopa kinachotoka mbinguni tu peke yake. Sio mjini. Wewe hata ungetokea wapi sikuogopi. Ungekuwa unatokea mbinguni ningekuogopa bwana. Nisikilize bwana, mimi sijachukua mke wako wala sijachukua mtoto wa shemeji yako. Sina taarifa hizo.
Nakuuliza tena. Hapa nitampata mke wangu na mtoto wa shemegi yangu simpati?
Bwana, hapa hupati kitu.
Sipati eh?
Kama kipo chukua.
Sipati eh?
Kama kipo chukua.
Sipati eh?
Kama kipo chukua.
Unanifundisha?
Si unanidai?
Unanionyesha hapo kuna kumchukua mke wangu?
Sasa utakuwa unafikiri nimemweka wapi mimi?
Nisikilize.
Basi mtazame mfukoni mkama yumo.
Nisikilize. Bwana mkubwa, wewe hunijui vizuri. Hunijui vizuri. Lakini kama unataka kunijua, pataeleweka. Lazima nimpate mke wangu na lazima nimpate mtoto shemegi yangu. Lazima nikuoneshe.
Wewe ndo hunitambui kabisa. Kama mimi sikujua wewe ndo hunitambui bwana. Lakini haya yote yanataka Mnyambwa haya ndugu yangu haya. Yasingekuwa haya. Sasa hapa nitakachoenda kukifanya, kule utakapofika wewe, hufiki popote. Unanipiga kelele nyumbani kwangu mimi najulikana.
Ameenda wapi sasa? Shemu! Shemu!
Kitabu cha Gambush.
Yaani hapa pote hapa ningekuwa kama mimi nimeshika nguruwe wote wakipole, watu wanapo mashamba wanavanga. Yaani kama mimi ndo waziri wa afya ningekuwa shaka ruksa masuala ya ulevi duniani. Yaani hakuna masuala, hakuna sikukuu, hakuna papai hili. Yaani baba hili imetengenezwa vizuri. Habari yako? Mtoto mwekundu, una kipini? Yaani leo hii kama kuzaliwa Maka ndo mimi.
Nikifikiri dunia nabaki na.